Balozi Seif Ali Iddi alieleza hayo wakati akibadilishana mawazo na balozi mdogo mpya wa Oman aliyepo Zanzibar, Dr. Ahmed Humud Al-Habsi, aliyefika kujitambulisha rasmi ofisini kwake Vuga mjini Zanzibar. Alishauri ziara za kukuza ushirikiano wa pande hizo mbili kwa kujumuisha maafisa wa taasisi, mashirika na hata jumuiya za kiraia uendelee kuimarishwa zaidi badala ya kuziachia ziara za sehemu hizo kufanywa na viongozi wakuu pekee. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar aliipongeza serikali ya Oman chini ya utawala wa Mfalme Qaboos bin Said kwa misaada mbalimbali ya maendeleo inayotoa kwa Zanzibar. Akigusia suala la mafuta na gesi asilia, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar alimuomba balozi huyo mdogo wa Oman aliyepo Zanzibar, Dr. Ahmed, kuyashawishi makampuni ya nchi yake kufikiria wazo la Zanzibar kutaka kuwekeza kwenye sekta hiyo mpya. Naye balozi mdogo mpya wa Oman aliyepo Zanzibar, Dr. Ahmed Humud Al-Habsi, alimwahidi makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba nchi yake itaendelea kushirikiana na Zanzibar katika kuona uhusiano wa kidugu uliopo baina ya nchi mbili unazidi kuimarika zaidi. Alisema ahadi iliyotoa Oman kwa Zanzibar katika kugharamia matengenezo makubwa ya ujenzi wa jengo la jumba la ajabu Forodhani mjini Zanzibar itatekelezwa kama ilivyopangwa. Dr. Ahmed Humud Al-Habsi anaiongoza ofisi ya ubalozi mdogo wa Oman Zanzibar kufuatia aliyekuwa akishikilia nafasi hiyo Balozi Ali Abdalla Al-Rashidi alifariki dunia ghafla mwezi Mei mwaka 2016 baada ya kusumbuliwa na tatizo la sindikizo la damu. Wakati huo huo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi alifanya ziara ya kulikagua jengo la Mashariki Hoteli lililopo pembezoni mwa skuli ya msingi Forodhani mjini Zanzibar. Mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya uhifadhi wa mji mkongwe wa Zanzibar Saidi Sarboko Makarani alimweleza Balozi Seif kwamba serikali kupitia wizara inayosimamia ujenzi ililikabidhi jengo hilo kwa mamlaka hiyo baada ya kukaa kwa zaidi ya miaka 25 bila ya kutumiwa. Mkurugenzi Sarboko amesema matengenezo ya miaka miwili ya jengo hilo yalianza mnamo mwaka 1985 ambapo baadaye mwaka 1987 likakodishwa kutumiwa kama hoteli ya kimataifa. Jengo la Mashariki Palace Hotel Restaurant lililokuwa likijulikana kwa jina la East Wings ni miongoni mwa majengo ya asili yaliyomo ndani ya mji mkongwe wa Zanzibar ulio katika urithi wa dunia chini ya usimamizi wa shirika la Umoja Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.